رابعا أن الملاهي بأنواعها من الأغاني والمزامير وسائر آلات اللهو من رنة الشيطان الذي شأنه كله الصد عن سبيل الله. Mambo haya lahu ya upuzi kwa aina zake mbalimbali, aghani, nyimbo, mizumari na nyinginezo katika ala za nyimbo na mziki, ni katika sauti ya sheitan ambaye kazi yake kubwa ni kuwazuia watu kutokamana na njia ya Allah Azza wa Jalla. Na hili ni jambo ambalo Muislamu yoyote wa kawaida alifahamu. Hakuna Muislamu ambaye hafahamu kuwa nyimbo ni haramu, isipokuwa yule ambaye moyo wake umeingia katika ghafla mpaka ukafunikwa na ile ghafla akawa hajielewi. Hivi leo yaingia akilini kweli, nyi mkiambiwa mara nyingi kuwa hao watu wa bid'a si watu wazuri na ni duatun ala abwabi jahannam, ni walinganizi wanaolingania watu katika milango ya jahannam. Hivi mtu akae ahalalishe nyimbo, awaambie watu ni halali kusikiliza nyimbo, wala hakuna makosa yoyote kwa wewe kusikiliza nyimbo. Wakati yule unayemwambia akikuangalia hivi, nafsi yake yakataa, hata nafsi yake pia tab'a Allah alimuumba ajua kuwa kile unachomwambia si sawa, kuwa dini imekubali. Na Sheikh Abul Fadhl hafidhahullah ameandika kitabu kile Uharamu wa ala za mziki, akamrudi yule sufi mudbir min almudbirin, hadha ad-dajjal min ad-dajajila. Alipomrudi janna junun as-sufiyya, miji sufi haswa ya Kenya ikashikwa na kama wazimu, mpaka wakafikia sasa kuzungumza kwa nguvu kuwa nyimbo ni halali. Kisha wakatoa wanawavyuoni ambao ni kama wao, siwezi kusema ni wanawavyuoni, wana harakati, manake si wanawavyuoni, wana harakati ambao watoka nchi ya Saudia. Sasa kila mtu anayetoka nchi ya Saudia kwao Wahabi, Salafi Wahabi ahalalisha nyimbo, kisha kiletwa pale Kalbani, du hizbi kubwa hilo kweli kweli, inaletwa sura yake pale. Salafi Wahabi ahalalisha nyimbo, kiletwa hivi Maghamisi Sufi. Salafi Wahabi sijui gani akiletwa hivi hizbi sijui hizbi gani. Hawamo wote katika sunna. Ama wamsingizie mwanachuoni wa sunna kama kwa mfano Sheikh Abdul Aziz Al-Sheikh. Na kila siku niliwahi kuwatajia hapa, watuma maneno haya na wajua wao ni uongo, hayana mategemeo yoyote. Na watu wamjua Sheikh Abdul Aziz Al-Sheikh, hayyun yurzaq, is'aluhu ma hukmu al-ghina, muulizeni kisha mtuambie atawajibu nini. Lakini wakalazimisha kuwa nyimbo ni halali. Sasa usishangae wewe, ama waionaje picha ya yule mnayemuita shekhe wa kisufi apita na gari lake amewasha ndombolo, waonaje? Gari la piga kweli kweli, ile yotembea nani cheki hivi, waona jamaa mbeba kilemba kirefu kikubwa ama jilemba, likishaitwa jilemba sasa ndio jinga, jiongo, kila kitu, ile G ya wakubwa sasa, J J J J, hadith wala haraj an aljiyat. Waonaje wewe sura kama hiyo? Ama jirani yako ustadhi au washa taarabu hapo, wewe uko jirani huko wasikia taarabu tuzapigwa za ustadhi, waionaje picha hiyo? Hebu anzeni tuone. Na ni halali, ekeni msikitini mteze kama vile mlivyoteza maulidi ndani ya misikiti na kupiga ngoma. Kwa hiyo tusishangae leo tukaja kuona msikiti wa kisufi si halali. Kwani haifai kula msikitini?
Kula si halali? Si watu hula msikitini Ramadhani wakatandika wakala, sio? Sasa fanyeni hivi, kama ni halali kweli mnavyodai, wekeni kwenye maspika ya misikiti ndombolo mcheze. Si halali gani yakatazwa msikitini? Hebu niambieni, kuna kitu cha halali kisha mtu akaambia usifanye hapa hapa, usiguse hapa? Maadamu ni halali, hii challenge waichukue masufi, kwa sababu sasa hivi ndio waanza kukithiri kwa wingi nyimbo halali. Tutataja wanaoviona wanaosema kuwa nyimbo ni halali, hakuna aya wala hadithi inayosema ni haramu, lakini kile kitabu hakijibiwi, eh? Hatujaona kijibiwa. Wavivu wa jamaa wewe, biriani waambie waje wale, pilau waje wale. Hebu jibuni hicho kitabu, muandike hivi kwa maandishi, kwa nyimbo ni halali, muone kama mwaibiki. Kwa hivyo waende wakawashe katika misikiti yao rapu ama rege, manake mara nyingi wakiteza, nimeona clip ya mwaka huu ya Zefe wateza rege. Kwa hivyo hizo rege mnazoziteza barabarani kwenye Zefe, hebu wekeni msikitini Bob Marley aimba, kisha mkae mteze. Mimi niliwaambia kuna misikiti yachangia watu kuvuta bangi, nyi mkashtuka. Misikiti ya masufi mitaani yasababisha watu kuvuta bangi, kula unga, kufanya nini, waliyadhu billah. Hamjui hivyo, kwa sababu haifanyi kazi yake. Ikiwa mtu amwona imamu msikitini akitoka cheza dhunna, kuna usalama hapo? Imamu wa msikiti. Nakumbuka mimi mwezi wa Ramadhani twaswalishwa robo saa, kuna msikiti hapa Majengo, robo saa dakika 20 kuisha swala. Kisha yule yule aliyekuswalisha acheza karata yuoana mpaka asubuhi, watu wapiga vigelegele, wanaume ukichungulia hivi, yule aliyekuswalisha tarawih. Na usifikirie ukiamba swalisha tarawih amehifadhi Qur'an, a huwa tuanza alhaakumut takathur kushuka chini. Rakaa kwanza alhaakumut takathur, qul wallahu, kisha polepole qul wallahu, qul huwallahu, mpaka iishe. Ikishaisha tarawih imeisha haraka sana. Sasa jamani, hawa kwa nini wasichangie watu kuvuta bangi? Sasa mtu haathiriki pale ndani ya msikiti, haathiriki na ilmu la chochote. Wallahu almusta'an. Sasa wawaita msikize nyimbo, hanyikaeni tu mfuate tu, mwafuata tu jamaa. Kuna mambo weka katika mizani, asije mtu muuzaji hoteli azungumza dini. Weka kule kule kwenye hoteli, uze chipsi, uze karanga, uze ni vitu kama hivyo. Na dini waachie waliosoma dini wazungumze dini. Ama makanika wewe, enda zako kule utengeze magari we, kichwa kimejaa harufu ya petroli, ukija jioni wewe wazungumza dini, wala hukusoma chochote. Enzi hizo jamani zimeisha. Na wewe akili zako unazo, moyo wako wafanya kazi kama Muislamu, pima mambo, eka katika mizani. Mtu akikwambia jambo fulani halali, usione uzito kumwambia shekhe, naona hapo kidogo kama umpita mipaka, umepita mipaka. Hivi wewe watulingania sisi kurudi katika kucheza rege ama kucheza ndombolo ama kucheza rap, hivi wewe waona hivi unavyolingania ni sawa kweli? Jamani, hivi hatuna akili sisi kwani? Afala taaqilun. Kwa hivyo ni sauti ya sheitani. Na hawa duati wa kisufi ni duatun ala abwabi jahannam, wale aliowataja Mtume sallam, man ajabahum qadhafuhu fiha, anayewajibu atawasukuma ndani ya moto, waliyadhu billah. Na adilla za uharamu ziko nyingi sana katika Qur'an na katika Sunna na katika maneno ya ulama. Na ukirejelea hicho kitabu, kwa sababu sikwambii rejelea vitabu kwa lugha ya Kiarabu, ni vingi vimeandikwa, pengine labda viweza kukutatiza. Haya, unaandikiwa Kiswahili, chukua kitabu kasome, kisha uangalie ni kweli nyimbo halali kweli, hivi naweza kuwa imamu alafu wakati huo huo ni mpigaji piano maarufu Kenya, piano amwalike fulani kwenye harusi, Huku kwa imba taarabu, huku wewe wapiga piano. Imamu huyo mvaa kofia na kanzu yako, umekaa wacheza piano. Ama mjuzi katika gita, imamu wa msikiti juzi katika gita, siku hiyo waambie leo maamuma na watumbuiza, weka maiki vizuri, kisha tititi tititi piga piga gita bana, watu wakae wapumbazwe. Waonaje hiyo picha? Basi tumia akili yako ya kuzaliwa kama hujui kusoma. Akili yako kuzaliwa pia tumia. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Min bab at-tanbih, sababu sasa hivi naona yaanza tena kutuma message Wahabi Wahabi wahalalisha nyimbo. Hakuna haramu nyimbo, nyimbo haramu. Usiende kuimba wala usiimbiwe wala usisikilize nyimbo, itakusababisha kuichukia Qur'an. Ibn Mas'ud yaqulu ithnani la yajtami'ani fi qalbin wahidin abada, vitu viwili haviwezi kukusanyika katika moyo wa mtu mmoja abadan. Hubbul Qur'an wa hubbul ghina, kupenda Qur'an na kupenda nyimbo, vitu viwili hivi haiwezekani. Ikiingia moja, ya pili itatoka. Ikiingia kupenda kusikiliza Qur'an na kusoma Qur'an, itaondoka upuzi wa sheitan na sauti ya sheitan na manyimbo. Mtu akiingia kwenye kusikiliza nyimbo na kutaka kusikiliza sana zile nyimbo, moja kwa moja Qur'an itaondoka katika moyo wake. Ni vitu viwili hivi haviwezi, sema Mas'ud, kuchanganyika katika moyo wa mtu mmoja. Na ndio hapa Al-Hasan al-Basri akaita rannatu shaitan, ni sauti ya shaitan.